Muda mrefu, right?
Yeah.
Huyu jamaa huyo ni Muislamu safi kiasi kwamba hawezi kushuti hata video akiwa anakula msosi, anakwambia msosi ni ibada. Yani ana influence kubwa sana kwa Wanyamwezi huko mtaani, wauni nini masela.
Okay, good.
Lakini the way wanavyoishi mtaani masela na anavyoishi Nyandu ni very different.
Na ukuta watu hawajui. Yeah.
Kwa masela msiendeleze unyama sana. Nyandu ni mtu poa sana, Muislamu safi sana.
Muislam safi sana, inapendeza. Hiyo ni
Hawezi shuti akiwa anakula.
Pale Instagram pale iko picha ya Tupac pale kama profile yako.
Yeah.
Kwa nini? Sio wewe tena.
Yeah. Thug life mentality.
Eh?
Yeah.
Nafikiri wewe ni miongoni mwa watu pia ambao una vijana wengi sana mtaani wanakuangalia, kwa maana kwamba kuanzia hata watafutaji mbalimbali wanakuona kama wewe 26 number familia. Kwenye baadhi ya daladala nakutana nao naikuta 26, kwenye pikipiki, bajaji 26 iko pale.
26 number.
Zile pale ni zinatokana na nini Mnyamwezi? Kwa sababu hiyo kitu unajua sio swala dogo, hata
Na wengine hata hawakujui.
Ana love sana mtaani.
mkoani huko unakutana na mabasi yao yamekula 26 number pale.
Kuna show yake Dodoma, mwanangu anaruka nao huyu wanampenda sana.
Sijui unaelewa. Na kuna watu wengine maana ya 26 ambapo ulitoa, kuna wengine ukuta hata hawajui maana yake, wanaamini ndio 26 number. Yaani wanaona kama ndo lifestyle yao. Wajuze lifestyle ya 26 ipoje na zile ndinga zile. Kuna watu mimi nishakutanaga na story, watu wanasema zile kuna baadhi yao unazi own kabisa ni zako.
Yeah. Kwanza alhamdulillah namshukuru Mungu kwa hiyo love ya mtaa, kwa sababu sio wasanii wote wana hiyo love.
Yeah. Yeah.
So asanteni sana mashabiki zangu 26 for life, au sio? Sababu kuu nadhani mimi niko original sana.
Yeah.
Yeah, yani ni mtu wa jamii sana. Yani ni artist lakini nashiriki sana matukio ya kijamii.
Hakika.
Yeah, yani kiufupi niseme niko local. Sio, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mtaani kuna love fulani wanaihitaji kwa watu wao ambao wanawapenda, lakini wanaweza kutambona mtaa fulani hapa kuna fulani tulikuwa tunamjua alikuwa amekulia hapa, juzi kuna anko wake labda kafariki au rafiki yake, unajua mtu anakuwa labda ratiba nyingi atokei, au kuna jambo lolote la kijamii. So mimi ni mtu ambaye nahudhuria matukio mengi sana ya kijamii ya mtaa.
Oh yeah.
Nadhani ile pia imenisaidia kuwa na love na watu tofauti tofauti. Sina tabaka.
Safi.
Kuna baadhi ya ndinga ambazo unazi own zile namba ya 26 zile ziko shazi sana, bajaji hivi, pikipiki. Na kwenye video yako ya OG pia nimeona.
Hapana, ile ni love tu ya mtaa.
Okay, good.
Yeah.
Sasa umeona love ya mtaa ambayo yuko nayo Nyandu Tozzy
Yeah.
Yeah.
kwenye verse yake ambayo iko na Young Dee anakuambia I was born 1987 kule Kanyamala, nilianza hustle mdogo mdogo wakaniona hivyo, mimi nimeanza ku make dough kabla kujua ku flow, so hainipendi nikikosa kufanya show.
Yeah. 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 Yeah.
That's good.
Una watu wengi sana ambao mimi I wish labda upate time ya kwenda kuwaburudisha kufanya show, lakini Nyandu hatuoni hata poster.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanao kibao wapo kwenye connection ambao unaweza kukupa show ukafanya ukakata kiu ya mashabiki zako ambao wanahitaji kukuona.
Yeah.
Ile show Dodoma mwanangu alikubeba mwanzo mwisho na perform.
Yeah, nakumbuka sana
Uone watu wana miss
Yeah.
Dodoma,
kuona
Na hilo analikazia
yeah.
kwenye stage.
sana kwa sababu kwenye ngoma yako ya sasa hivi pia umesema promoter leta mkwanja, kama hakuna sifanyi show, usiimbi.
Yeah.
Ni kama kautaratibu kako umeendelea kukakazia.
Yeah. Bana, mimi niongee hivi.
Yes.
Album inakuja mwakani mwanzoni kabisa, Mungu akipenda. Nadhani nilitaka niwe na album ili nikitembea kwa watu wangu niweze kuwaburudisha inavyotakiwa.
Hakika.
Ya, isiwe track mbili tatu. Kwa hiyo nadhani kuanzia January hapo process zitaanza na nitawatangazia nitaanzia mkoa gani, mkoa gani na mkoa gani. We take over.
Oh yeah. Over.
Kwa nini kwa tofauti? Kuna wanangu mimi nakutana nao wanapiga zao show, ana track mbili tu pale, nakwambia dancers itabidi waje na mega yao wacheze cheze. Kama na goma lake la hip hop litapigwa beat pale, wana wachane chane, afu ndo anapanda yeye anamaliza na lile dubwana lake.
Na nyimbo ya Akon kidogo.
Nyandu una ngoma nyingi kwa sababu for instance sasa hivi una miaka 23 kwenye game.
Yeah.
Nyandu umeanza kuimba mimi sijazaliwa ujue 1999 mimi bado unajua.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe unasemaje sasa hivi unataka album ndo uende kuperform Nyandu? Yaani mimi nakuwa sikuelewi kwamba miaka 23 hatuna ngoma za kuperform.
Yaani kwa sababu kiu yangu pia ni kubwa sana ya kukutana na watu wangu.
Hakika.
Ya, kwa sababu kuna sehemu mimi na mashabiki ambao na chat nao wanakuja wana support dukani, wananunua bidhaa zingine kwa sababu tu wanakubali mziki wangu. Na sijawahi kwenda kuwaburudisha. Kwa hiyo nataka nikienda niwe full package.
Yeah. Full package.
Yeah.
Hivi ni wapi point yako inakuwa kuunganisha maisha yako ya muziki, maisha yako ya kitaani na maisha yako ya biashara?
Nadhani natakiwa niwe Hamidu ili niweze ku maintain hivyo vyote. Nisiwe Nyandu.
Oh yeah.
Yeah, man.
Nyandu ni mkali sana. Au Nyandu ana vitu vingi au ni vipi?
Nyandu mtu fulani hivi ambaye Hamidu kashamtengeneza yani, unajua?
Okay.
Yeah, kwa hiyo Nyandu anakuwa mtu fulani maarufu, anajulikana, Hataki kuonekana muda mwingine.
Okay.
Yeah, lakini Hamidu ni mtu fulani ambaye anaweza kukamuona popote.
No, safi.
Yeah.
Kuna clip ambayo umeweka pale ya Lunya, Young Lunya kwenye account yake ya Instagram.
Yeah. Yeah.
Yaani wakati anakuongelea wewe namna jinsi ambavyo upo, humbleness na vitu vingine vyote ambavyo unafanya, comment ambazo zilikuwa zinashuka pale zilikuwa zinaelezea kile kile ambacho alikuwa anakiongea Young Lunya.
Yeah. Yeah.
Na wengine ukute hata hawakufahamu.
Yeah, yeah.
Yaani ni kwa vipi ambavyo wameweza kuakisi wakisema kwamba okay, kwa sababu kuna mtu alitoa experience yake akisema kwamba alidondosha hela, kuna maeneo fulani akakutana na wewe ukaokota ukampa na vitu.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani kuna hiyo kuakisi fulani ambao watu wanahisi ama wanajua kwamba wewe uko hivyo.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekuwa ni easy sana kwako kuweza kudeal na watu wote hawa, na wewe ni msanii mkubwa kweli kweli na tunaona kazi zako?
Yeah. Nadhani malezi, mimi ni thug life, nimelelewa kwenye familia nyingi sana huko nyuma. Kwa hiyo nilikuwa naishi mara unasaidiwa hapa, unatoka unaenda kulala hapa, unaenda unatoka hapa. Kwa hiyo nadhani hiyo kujimix, kulelewa na familia tofauti, kabila tofauti, tabia tofauti, kwangu imenijenga, nimejikuta nina elimu kubwa sana ya mtaani.
Oh yeah.
Yeah.
OG hii imechukua muda gani? Ni wakati ule unampost Lunya tayari ulikuwa na idea kwamba nataka kufanya kazi na Lunya au ilikuwa vipi?
No, OG ndo lifestyle, 26 life, kauli mbiu ni stay original.
Stay original. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo OG ni original. Hayo ni maisha yetu yani sisi. Yes.
Lunya akaingia vipi sasa kwenye hii collab?
Lunya ni mdogo wangu ambaye kwenye hiyo clip unayoongelea miaka ya nyuma alivyoongea, unajua akaongelea kitu ambacho tangu mwaka 2009 sijui 2010, lakini tumekuja kufanya ngoma 223.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni time yetu tu mimi na Lunya kufanya kitu.
Safi,
Yeah.
Playlist za dukani pale nikija
inapendeza.
Yeah.
kuchukua t-shirt ya 26 tukiwa tunakula kula ngoma pale.
Yeah. Yeah.
Hivi ngoma za bongo pale tunasikiza ngapi?
Nyingi tu.
Ah, Nyandu.
Na kuchana. Kweli.
Anasikiza zipi mwanangu? Anasikiza zipi?
Labda yeye aseme. Za bongo zipo nyingi vinasikiliza.
Tusanue.
Kwenye ngoma 10 tunapata ngapi pale?
Oh yeah.
Za bongo kama 4 hivi au 5.
Yeah. Oh yeah.
Sasa unaelewa kwa nini nimemuuliza sana.
Yeah.
Kwenye ngoma yako ya mchizi wa kitaa umesema kwamba huyo mchizi ulikuwa unajielezea wewe pale.
Lifestyle. Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Unasema kwamba hata kama ana njaa, anazuga ameshiba ili asikutangazie shida.
Yeah. Yeah.
Sitokufa na njaa mkubwa, kwa nini usijimwage? Watu wanasema sasa hivi sometimes inabidi mwenye nacho inabidi umfuate umuelekeze, wasikia mkubwa.
Ni kweli?
Unatubu kidogo.
Hii njaa yangu mimi sasa ifike pala tupate huo msosi. Unajua zile. Kwa nini uliiweka hii?
Kwa sababu najua Dar es Salaam hamna njaa hiyo. Yani alhamdulillah tunamshukuru Mungu.
Hakika.
Yeah.
Safi.
Kwa hata kama una njaa unazuga umeshiba.
Fresh, kwa sababu najua siwezi kulala nayo hii njaa, nitatoboa tu mida fulani, nitalate lakini nitatoboa.
Yeah.
Yeah.
Sasa micharazo pale, tutafute madogo tuache na wenyewe waendeleze legacy.
Wale BOB pale.
BOB micharazo, madogo waendeleze legacy au ni vipi?
No, sasa BOB ni ukoo.
Au CVs hatutaki zichafuliwe maana.
Unajua unaweza ukawa rapper mkali lakini huna tabia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa BOB ni watu wametengeneza mziki na tabia nzuri.
Sawa.
Sasa wewe ukija na mziki bila tabia hatuwezi kukukumbatia. That's why.
Ukija na mziki bila tabia hatuwezi kukumbatia, zingatia.
Hapo hapo. Hatuwezi kukumbatia. Sikia hiyo, kwa sababu huyu ni mwanae Baisa na ametoka
Yeah.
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 mbali sana.
Yeah.
Akikwambia zingatia tabia anamaanisha. Mmoja
Of course.
Anamaanisha.
kati ya artist nye masela huko mtaani ambao mnafikiri labda maisha ni uhuni, maisha ni usela au maisha ni kupiga wanawake, kupiga masista du.
Yeah.
Iko tofauti sana kwa huyu na Heri ambaye ni Mr Blue.
Yeah.
Yeah.
Baisa kaoa muda mrefu, ushasikia magumashi yote na familia yake.
Hapana, hapana.
Never, never.
Unaona hata akipiga picha na nini, Nyandu huyu hapa.
Yeah. Yeah.
Cheki maisha anaoishi na wife wake ni
Yeah.
Lifestyle, OG kabisa.
Unyamwezi, much respect Ojino kabisa
Mno, mno,
Yeah, yeah, yeah.
mwanangu.
mno, mno.
Mna control vipi au ndo tunarudi kule kule malezi na tabia, sio kipaji. We kujijibu.
Tabia muhimu sana kwenye maisha yetu ya kidunia, popote unapoenda.
Oh yeah.
Ukiwa na tabia nzuri, maisha huwezi kuyaona magumu hata siku moja.
Mlisoma dini lakini wewe na Baisa eh?
Oh yeah.
Of course, of course.
Safi.
Yeah.
Dogo Hamidu, Nyandu Tozi. Ni wapi ambapo jina moja lilizidia mwenzie?
Yeah.
Kwa sababu Nyandu kama vile naiona sana kuliko Dogo Hamidu.
Nyandu imekuja kikomavu.
Kikoma, oh yeah.
Yeah, that's why ime sound sana. Lakini Hamidu ilikuja kidogo kwa sababu nilikuwa mtoto, akili, ubongo.
Kuna watu wana majina ya udogo hapa mpaka leo. Sasa kubadilisha ile identity inakuwa ni shida kweli.
Yeah. Kwa sababu nilikaa miaka kama 4 au 5 bila kufanya game.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilivyorudi nikaja kama Nyandu.
Nyandu.
Kwa hiyo ilikuwa ni easy kwangu kutoka kwenye Dogo Hamidu kwenda kwenye Nyandu, kwa sababu niliipisha game kidogo.
Okay. Sawa.
Wakati tunafungua show nilikupa story juu ya jina lake Nyandu. Hivi Nyandu maana yake nini? Maana niliambiwa ulikosea baada ya kumuita Nyanda ukamuita Nyandu ukachapia.
Of course, ndio hivyo hivyo.
Yes!
Ilikuwa Sinza Stani ni ile. Pale au Kinondoni ile.
Hamna Kinondoni Msufini kwetu, nyuma ya hospitali ya Mwananyamala.
Okay.
Kuna jamaa mmoja anaitwa NYANDU TOZZY hapa.
Ah.
Yaani jina lake ni Nyandu actually. Mimi paka nakuwa na naenda kuzeeka na mjua anaitwa Nyandu. Na huyo ndo alinipa hiyo story kwamba alikosea. Kwamba Nyandu rudisha, ni baada amwambie Nyandu arudishe mpira akachapia akasema Nyandu.
Alikosea yeye.
Huyu ndo alikosea sasa.
Yeah.
Akabatiza.
Kwa hiyo ikawa kama utani yani.
Kumbe mzee wangu mpira umo umo.
Mpirani yupo.
Mpira umo au sasa hivi hamna?
Ndo mpira napiga miguu yote mimi nacheza. Nakwambia.
Mzee wangu wewe sio mtu wa mitandaoni sana.
Just straight to them. Yeah.
Yaani Nyandu sio utaratibu wake. Sometimes mimi imenichukua muda mrefu sana kuja kujua pia Nyandu ni mtu ambaye labda unaweza kupiga naye simu, yani anaga huo utaratibu.
Yeah.
Unatumia Instagram tu.
Yeah, na WhatsApp.
No WhatsApp.
Kwa nini mitandao mingine hutaki? Kwa sababu wanasema music afu kwa business pia, mfano kama 26 zile t-shirt kwa promotion, watu wanajua, watu wanajibaliza mara kwenye TikTok wapi huko, ndo inabidi sasa tuwafuate huko huko waliko.
Yeah. Kuna mifumo ndo tunaiandaa, so lazima nifanye mimi.
Mm.
Yeah.
Okay.
Wewe huwezi mitandao mingine.
Ile inahitaji yani uwe active sana, unajua zile.
No active.
Au ndio ile story kwamba mitandaoni imejaa watu fake na nini labda kwamba yeye hawezi kuwa.
No, kwa kibiashara hamna ufake.
Yeah.
Yeah, inabidi kuna muda lazima uwa convince watu ili waweze kufuata product. Yeah, kwa hiyo sema tu kuna utaratibu tunauandaa ili watu kote huko matangazo yawafikie.
Sasa bwana, kuna Mnyamwezi anaitwa Snoop Dogg.
Mhm.
Kwa watu wanaofuatilia game ya mbele nitafanya reference ya hili swali ambalo kumuuliza Nyandu, kwa sababu kuna Mnyamwezi anaitwa Hip Hop Connect ameniambia hicho kitu.
Mhm. Yeah.
Kwamba huyu ni kama Snoop katika engo ya kwamba hajawahi kutoa single solo, yani kapiga verse ya kwanza, verse ya pili yeye afu ikaenda.
Yeah.
Nyandu track zake zote zilizohit ni collab.
Yeah.
Jamaa yuko fresh kabisa, yuko right, eh?
Yeah, sawa, hujakosea.
Yeah.
Kama Snoop Nyandu.
Lakini why imekuwa hivyo?
Huwezi kuandika verse mbili au labda?
No, ukiziunganisha verses zangu tangu nianza mziki, da verses nyingi sana. Sema mimi nimejaribu kutengeneza mziki wangu wa aina hiyo, yani kwamba lazima unapomsikia Nyandu kuna flavor nyingine utaisikia ili tuzidishe burudani iwe nzuri.
Kabisa. Safi.
Ngoma za B.O.B zile nimekuja kukuta sasa hivi kwenye YouTube yako pale, rudisha zile, mfano wamekaa shut up na vitu kaa hizo. Nika press play du bwana langu la wamekaa, by the way, na nalikubali sana. Nikaja kusikiliza pia kwanza.
Yeah.
Nikakutana na verse yako unasema MCs mnashangaza, mnaloga mngae. Mziki kama akutaki achana naye.
Mziki kama demu akutaki achana naye.
Pigana kila siku na vitu kama hizo. Mimi nikarudi tu hapo kwamba ukute still bado kwenye game, kwa sababu mimi sijawahi kutanaga na story ya msanii wa hip hop anasema analoga. Unajua nakutanaga na wanaoimba imba sana. Ah, vijana wanaimba wana shida sana kwa waganga. Kwenye hip hop kumbe hizo mbanga zipo, mzee wangu uliziona.
Mimi nimeiongelea kwa ujumla. Sijaweka kwamba huyu ana act mchezo, huyu anaimba, huyu anafanya. Mimi nimeiweka kisanaa, wote sisi tunafanya sanaa. Tunaweza tukafanya sanaa yetu na vitu vingine vikaendelea.
Oh yeah. So OG ndio ambao tuko nayo hapa. Sema neno kidogo tukaisikiliza kwa sababu imeshalia tayari humu ndani. So wewe mwenyewe uko hapa, it's not bad.
Yeah.
Yes. Unaiambia vipi tukaisikiliza? Unasema kitu gani?
E bwana, kama kawa kama dawa, mama NYANDU TOZZY Wozi from B.O.B. The Click.